Unajua, tangu nilifukuzwa niliona aibu hata kuongea na nyinyi, kwa sababu mliniuliza hii Ruto unamjua vizuri? Nikamwambia ninajua yeye. Si mliniuliza? Mkaniuliza hii Ruto unamjua vizuri? Nikasema ndio. So ametuaibisha, ametudhalau, ametuonesha madharau mbele ya dunia nzima. Nikaona haya kukutana na nyinyi. No riu thoni cia mundu rume ikoragwo ki riu no nginya riu tukiarie niĩ thoni icio nĩ ciathira. Nilikuwa na aibu, eh? Hata mimi nilishindwa hata kusimama Karatina kwa soko kwa kuaibika. Nitaambia kina mama nini? Kwa sababu mliniuliza huyu Ruto si ndiye aliua watu wetu Rift Valley? Mkaniuliza si ndiye alichoma watoto kanisa ya Kiambaa? Na wewe unamwamini wewe Rigathi? Nikamwambia hii mtu ameokoka na ametubu dhambi zake, si ndio nilimwambia? Na anaenda kanisa kila Jumapili na Biblia ile kuu, Biblia anasoma yote bila kuangalia. Sasa mimi nikamwambia nimekaa na huyu Ruto, mimi naona ameokoka, tumsamehe, tumchague akuwe rais wa Kenya. Sasa mimi nimekuwa nikiona haya kuonana na nyinyi kwa sababu nashindwa nitasema nini. Kwa sababu kabisa, kwa sababu nitamwambia huyu Ruto hakutaka mimi nikuwe deputy president, na angewacha mimi nikae Mathira tungekuwa tumeendelea vizuri. Yeah? Si kazi nilifanya? Kama vile hakuwa na haja na mimi, angeniwachia watu ya Mathira niendelee na kazi nilikuwa nafanya. Tangu niende kazi ilisimama, haijasimama.